Hata katika lugha zetu, hata wakati mambo imeharibika, ukiulizwa kama wewe uko sawa, unasema hujambo, lakini hapo nyuma unajua hali yako. Ningependa niseme ya kwamba nina furaha sana kwa sababu siku ya leo niliamua nije niwe na kikao na nyinyi, na nyinyi mumeweza kuitikia huo mwito. Kwa hivyo, ningependa nichukue nafasi niwapongeze. Lakini kabla hatujanena zaidi, ningependa ni wa introduce kwa wale members ya County Security Team ambaye tumeandamana na wao, alafu kisha baadaye tutaweza kuzungumza na nyinyi. So I invite you muweze kujijulisha kwa wananchi tafadhali.
Wananchi hamjambo, mimi naitwa Peter Kimani. Mimi ni OCPD Kisii Central. Nimekuja leo kumwakilisha County Police Commander Kisii County ambaye yuko safarini Nairobi. Asanteni sana.
Wananchi wa Banda na wasalimu wa mjambo. Kwa majina mimi naitwa Winnie Onyimbo. Mimi ni County Sifu Commander Kisii. Ningependa kuwahimiza kwamba mlete habari kwetu sisi ili tuchukulie usalama wenu maanani, kwa sababu hilo ndio jukumu letu. Asanteni sana.
Wananchi wa pande ya hamjambo. Basi kwa majina naitwa Francis Opondo, mimi ndio County Prisons Commander ya Kisii, na pengine ningependa kusema kwamba vile wenzangu wamesema, mpeane habari na wale ambao wanafanya makosa jinsi vile wanavyofanya, idara magereza iko tayari kuwaweka ndani.
Wananchi wa Mbanda, hamjambo? Kina mama wenzangu, hamjambo? Poleni sana sote kwa kupoteza wenzetu ambao ni kina mama wenzangu pia. Mimi kwa majina naitwa Lina Kabaila. Mimi ndio County CID Officer Kisii. Tushirikiane ndio tuweze kupambana na hawa watu ambao walifanya jambo ambalo halifurahishi hata kwa Mwenyezi Mungu. Poleni na tuko pamoja.
Hamjambo wananchi, poleni kwa waathiriwa. Kwa majina naitwa Samuel Moi Chemelei, mimi ndio mkubwa wa NIS Kisii County.
Asante. Hiyo ndiyo timu yangu, na kama mlivyoona tuko represented na teams zote ambazo zina uwezo ya kutatua jambo hili. Basi baada ya introduction, ningependa kwanza pia nichukue nafasi hii kama County Commissioner wenu kwa niaba ya serikali kutoa rambirambi zangu kwa wale ambaye walipoteza maisha yao na wakaweza, na pia kwa disturbance ile ambaye kila mtu katika hii eneo ameweza kupata kutokana na tokeo hilo. Kwa niaba yangu na kwa niaba ya serikali ningependa niwapee pole. Baada ya hayo, pia ningependa niseme ya kwamba katika sub county ya Marani tulikuwa mahali inaitwa Rioma kama miezi mbili iliyopita, miezi mbili tatu iliyopita, Kukuwa na kikao na waziri wetu wa Interior, tukawa na kikao na mkuu Inspector General wa polisi, tukawa na kikao na the Honorable Governor of this county, tukawa na kikao na the area member of parliament, tukawa na kikao pia na member of the county assembly ambaye tulikuwa tunazungumzia kuhusiana na mambo ya usalama 2-3 months ago. Na unajua hiyo timu ilituambia namna gani? Hiyo timu ilituambia inataka tubadilishe maofisa wetu wote wa usalama ambaye walikuwa katika hii sub county, hasa Yoma Police Station, everybody. Na nataka niwahakikishie ya kwamba we did that. Hivyo ambavyo mlituambia watu katika hiyo mkutano, tulibadilisha maofisa wetu ya usalama including the deputy county commissioner. Ndio sababu mnasikia mwenye mko naye sasa anamwambia ako na miezi ngapi? Miezi 2. Kwa nini tulifanya hivyo? Tulifanya hivyo kwa sababu tulitaka tuanzie ushirikiano kati ya vyombo vyetu vya usalama na maafisa wetu ya usalama. Ndio tukasema kama hao ambayo wako mko na taswishi na wao, wacha tuwaletee wapya. So DCC ni mpya, Sub County Police Commander ni mpya, na wote timu mzima ni mpya. And I am very proud. Mimi nafurahi sana kwa sababu nimesikia mkinihakikishia ya kwamba hii timu ambayo mko nayo sasa inafanya kazi. Si namna hiyo? Thank you very much. Kama wanafanya kazi, basi iko kitu moja ambaye nitawauliza. Hawa maafisa wetu ya usalama wataweza kufanya kazi mzuri zaidi kama tutashirikiana na wao. Si ni kweli? Lazima sisi kama wananchi tushirikiane na wao, ndio na wao waweze kutupea huduma mzuri zaidi. Na ningependa pia nipongeze hiyo kwa sababu wakati hii tokeo lilitokea, waliweza kujadiliana na nyinyi na mkaweza kuwapea habari ambayo wanafuatilia, na wakaweza kuwa na habari ni nani alifanya nini. Lakini zaidi ya hiyo, ningependa tuchukue jukumu ya kupasha habari. Tukiangalia hii tukio yote imeharibika kwa sababu moja tu, kupasha habari kati yetu wananchi na nani na vyombo vya usalama. Sababu zote tunasema tulistukia asubuhi, si ni kweli? Sote tunasema tulisikia nduru ng'ambo ile, si kujua nilisikia wakati inatendeka, lakini si lazima ilipangwa. Kweli au si kweli? Jambo hili lazima lilikaliwa chini, likapangwa, tarehe ikawekwa na ikatendeka. How I wish, I'm not blaming you, but how I wish hii habari ilipatikana ama mliweza kupasha vyombo vyetu vya usalama hata kama ni siku moja tu kabla ya kitendo. How I wish hii habari iliweza kufika kwetu hata kama ni masaa kabla ya kutendeka. Si ni kweli? I want to assure you the speed at which mliona askari wamefika hapa wakati kitendo inatendeka, we would have been able to prevent it kama hii habari ilitokea mapema. Kwa hivyo hakikisho yangu ni hii. Hii timu mko naye sasa ni tofauti na ile timu mlikuwa naye.
Sawa sawa, miezi miwili iliyopita. This is a new team, tested and proven. Give them information. Na mkiwapatia habari wataweza kuzuia hizi visa zote za nini? Za ukosefu wa usalama. Sawa sawa. Wamewapea namba zao za simu. Si ni kweli? Kwa hivyo haitakikani ati upitishe guru mwingine, si ni kweli? Ni wewe na simu yako na mahali huko na kupiga ama hata kutuma message kwamba so and so, mimi ni fulani, niko hapa na shinda ni hii. Si lazima upige simu alafu ukute labda anaongea useme hapatikani. Tumia yeye hata message, yeye atakupigia simu, si namna hiyo? Na ukifanya hivyo hakuna mtu atajua uliwasiliana na mtu mwingine. Yeye atachukua habari na atekeleze nini wajibu wake kama afisa wa usalama katika area hii. So my first assurance to you is that you have a team that is committed, timu ambaye imejitolea kuhakikisha ya kwamba usalama yenu ndiyo kipaumbele. Namna hiyo. Pia ningependa niseme hivi, wakati tumekuwa tukiangalia jambo hili, kwa sababu tumekuwa na mikutano kadhaa sisi kama maofisa ya usalama, na wakati tulikuwa tukiangalia jambo hili, kuna mambo mawili matatu ambaye yalitokea. Jambo la kwanza, tuligundua ya kwamba bila kushirikiana na nyinyi ama bila habari kutoka kwenu, ili jambo hatutatoboa. Kweli au uongo? Eh? Kila wakati tutakuwa tunaambiwa imetendeka, imetendeka, imetendeka. Hiyo haitusaidii, isn't it? Hiyo haitusaidii. Tunataka kuelezwa inapangwa itendeke. Hiyo ndiyo habari ambayo hawa wanaume wataweza kunyorosha area hii, si ni kweli? Yes, tuambie iko mpango hapa, ingawa sina hakika, lakini nilisikia kuna mpango ya namna hii namna hii. Give that information to our officers. Hiyo wakipata tutatoboa, si ni kweli? Jambo la pili, hapa nimesikia mzee mmoja wa elder, ni elder ama ni community policing, elder moja amesimama hapa akazungumza akalaani hiyo maneno. Asante sana mzee wangu. Hapo sasa ndiyo niko katika mpangilio ya usalama katika Kenya hii. Tuko na vikundi tulitengeneza inaitwa ya nyumba kumi clusters. Muko ama hamuko? Muko ama hamuko? Nyumba kumi iko dunia hii. Basi wazee wa mtaa, elders, hata mmoja wao amezungumza. Katika kila eneo kuna mzee anaitwaje? Ndio hiyo elder tuko nao, si ndio? Basi katika kila mboma tuko na baba na mama, kweli, ambaye ndiye anaongoza hiyo mboma, kweli au si kweli? Na pia katika eneo hiyo tuko na assistant chief, si ndio, ambaye ako pale, hawa wako na uniform, si ndio? Mimi nataka kuambia that is where the rain has started beating us. Hapo ndio nati zimelegea, kweli au si kweli? Because haiwezekani kitu kama hii ikapangwa ikatekelezwa na hakuna mzee hata mmoja wa nyumba kumi ambaye alipata fununu. Si ni kweli? Tuseme ukweli, isn't it? Hii kitu ilipangwa na vijana. Mmeniambia vijana ndio wameenda wild, si ndio? Hawa vijana pia wako na boma yao, mahali yuko baba ambaye anaangalia, anaona mwenendo ya hii kijana yangu Iko shida hapa, si ni kweli? Na mjue hata mimi ni baba, mimi hata ni babu. Yes, ukiwa mbali tu unaangalia tu unaona hii mwenendo hii imebadilika, si ni kweli? Si ndio ya watoto yetu? Yes. Kama ameingia kwa kanisa sana, utaona kweli huyu siku hizi amependa mambo ya Mungu, si ni kweli? Kama ameingilia ulevi sana, utaona hata utamwambia ndugu yangu, hii pombe hata sisi tulikunywa ikatuchokesha, si ndio? Itakuweka chini, si ni kweli? Kama ameanza hata ukora ingine, wewe kama mzazi utaweza kuangalia. My message ile ambayo ningependa tuelewana na nyinyi ni hii. Mmesema hii shida imeletwa na vijana wetu wa hapa, sio ndio? Kila mtu amesema tumulike hao vijana sote, si ndio? All of us, starting from you the father and the mother, ambaye wewe ndiye baba na wa huyu kijana, si ndio? You should be the first one kusema hii kijana aangaliwe, iko shida, sababu anafika hapa saa 8 ya usiku na mienendo yake iko namna hii. You should report, ndio action ichukuliwe. Mzee wetu wa nyumba kumi anatakikana aripoti chochote ambaye kinatendeka katika hiyo kijiji kwa assistant chief yake. Kwa nini nyumba kumi ya hapa haikusikia hiyo kitu? Isn't it? Lakini nashukuru yule alijulisha wakati mambo inaendelea. Hiyo pia ni mzuri, because najua kuna mtu mmoja wa hapa alipigia chief yake ama assistant chief yake akamwambia hii na hii inaendelea. Congratulations and thank you very much. But we want sasa tuende to the next level. Tunataka chief apigiwe simu kwamba kuna mpango kama hii inapangwa kutekeleza, si ni kweli? Ndio tukae chonjo. Kwa hivyo mimi nasema ni lazima we must choose, we must deliberately assign ourselves responsibility ya kucorrect the wrong in society. Si ni kweli? And what I'm saying, vile ambavyo nasema ni kwamba kila mtu ako na jukumu lake, si ndio? Watu wa usalama wako na jukumu yao kama maafisa ya usalama, lakini jukumu yao haiwezi kamilika kama jukumu yako kama mwananchi, in whatever part that you are playing. Either wewe ni baba, either wewe ni pastor wa kanisa, either wewe ni nani, pia wewe lazima ufanye hiyo juhudi yako. Ndio hizi juhudi zikikutana hivi, we are able to sort out our problems. Sawa sawa. Kwa hivyo mwito yangu ni kwamba let us cooperate even more. Hata viongozi wetu, that is why Bwana DCC amewaambia wakati tulipanga hii mkutano, tulijulisha kila kiongozi, member of county assembly, member of parliament, pia tuliwajulisha tunakuja hapa, kwa sababu tunaamini hata hao kama viongozi wetu wako na jukumu, si ndio, ya kuzungumza pamoja, ndio tuweze kuwa na makazi mazuri. In conclusion, vile ambavyo napenda kusema juu ya hiki kisa ni mambo mawili matatu. Jambo ya kwanza, tunachukulia kisa hiki kama kisa cha ukosefu ya usalama. It is a criminal act. Simple. Sawa sawa. We are looking, tunaiangalia kama criminal activity. Na we shall deal with the suspects ambaye tuko na wao kama watu ambaye walifanya crime ya kuua mtu. Inaitwa namna gani hiyo? Hiyo. Yes. Suspect wale tuko nao ni murder. Jambo la pili ambaye ningependa kusema ni kwamba ndio tuweze kusustain hiyo charge mpaka watu Wakabiliwe na sheria, ni lazima mtupee a lot of evidence ambaye maafisa yetu ya investigation watarequest kutoka kwenu. Don't run away and say sasa wewe endelea. Hakuna kitu, you cannot be the investigator and the provider of evidence. Evidence iko kwenu. Ni nyinyi, tafadhali pea hao. Naye uambie basi sukuma kotini tuweze kufanya nini? Kupata haki kwa haya maisha ambayo tumepoteza. Kwa hivyo namba za simu mmepewa na hiyo timu. Information yote ambayo uko naye na unaamini inaweza saidia katika kusaidia katika hii kesi, tafadhali forward to the officers. Sawa sawa? Ya msinyamaze tu mseme ilikwisha. Public baraza will not amount to conviction of these criminals. Si ni kweli? Yes. We shall convict them kwa sababu ya ile information mtatupea, kwa sababu nyinyi ndio mlikuwa kwa ground hiyo maneno ikifanyika. Kwa hivyo tafadhali nawaomba kila mtu information ile ako naye usikanyangie, pea maofisa wetu. And I want to assure you it will be treated with a lot of confidentiality. Okay? Information ukilete, it will be handled professionally by this professional team ambaye tuko naye. Jambo lingine ambaye ningependa niseme kuhusiana na hiyo ni kwamba bado tuko na suspects ambaye hatujaweza kuwapata. Wale ambaye tumepata ni wachache, sababu si mliona hiyo timu ilikuwa kubwa. Bado kuna wengine ambaye tunatafuta. Tafadhali saidieni sisi kupata wao. Ni kweli information ni hiyo tu ya kisiri, uipitishe, then maofisa wetu watachukua hatua na watasema hii habari tulitoa kwa fulani. No, deal with those numbers ambazo tumekupea. Hiyo ukipeana, you are assured of confidentiality, kwa sababu tunataka kila mtu ambaye alihusika awe amesimama mbele ya sheria. Si ni kweli? Good. Pia tumezungumza mambo mingi sana ya semina. Si ndio? Semina. Mumesema tunatakikana semina. Na ni mzuri. Semina ni nini? Mimi nafikiria hii ni moja. Eh? Hii tuko naye tunaweza iita semina pia? Eh? Bas. I'm assuring that you get very many seminars kuanzia sasa. Na naamurisha namna hii. Every chief and assistant chief must hold baraza mbili kila wiki kwa area yake kuanzia sasa mpaka wakati nitasema mtulize. Every week. Ngapi? And in different places. Na ianze hapa. Ni nani wa hapa? Umeona imekuanzishia baraza? Nataka after 2 days uwe na baraza ingine hapa. Na kuendelea namna hiyo every week ngapi? Mbili. Na una document na una report kwa Deputy County Commissioner. Yes. Hiyo nimesikia. Kwa hivyo hii watu wanangojeka baraza yangu. Ah, basi. Asante kwa kuniambia. Kila mtu katika kila everywhere in the sub county mbili kwa wiki. Kwa hivyo ukiruka hivi, ukikosa kuhudhuria hii mambo yako peleka hiyo ingine. Na kama baraza zitakosekana, ambia sisi. Si kweli, si Deputy County Commissioner amepea nyinyi namba yake. Pia mwambie zile semina commissioner alisema hatuzipati. Ni vizuri and I agree with you. Lazima watu waendelee wakisemeshana na serikali yao. Si ni kweli? Sisi ndio wakilishi wa serikali yenu. Isn't it? Na mwakilishi wa serikali yetu hapa ni chief na assistant chief. Lazima uwe na nafasi ya kuzungumza na yeye. I agree with that, na hivyo ndivyo tutaendelea kutoka sasa kuendelea mbele. The youth The youth. The youth. Hiyo ndio msemo ingine imekuwa hapa, si ni kweli? We cannot tire, hatuwezi choka ku correct our children, because nikiangalia hapa mi naona wengi sisi ni wazazi hapa, si ni kweli? Ile mtoto yako uko naye, you cannot give up kumcorrect na kumfanya aende kwa mienendo mizuri. Mi najua wazazi hata tunawaombea sana, especially akina mama, si ni kweli? Unaombea watoto yako sana, lakini nasema tutawaombea na pia tutumie mbinu zingine za kuhakikisha ya kwamba amekuwa corrected. For example, kama mtoto yako ni mwizi, tuseme kama mtoto yako ameanza kuiba na umemkanya kama baba yake, kama mama yake, amezindikana, kwa nini hutaki kuripoti kwa polisi? Na polisi hakuna mahali atampeleka, atamshika, amuonyeshe wizi ni mbaya. Hata kama amekuwa convicted, huyu bwana ndio unaona ako namna hii, apelekwe kwake, anyoroshe siku zake, alafu urudishiwe. Iko shida gani? Na hiyo dume ikikuja labda itakuwa imesikia, si ndio? Lakini ukiavoid hiyo njia ambayo ndiyo njia halali, what will happen? Ataibia wewe niguo, na akikosa kitu atakunyorosha, mbona huna kitu ya kuibiwa? Si ni kweli? Na wewe ndiye baba yao. Sasa hapo umejisaidia. Si hata afadhali wakati ungemtuma kwa hiyo cycle kitambo amalize hiyo circuit, hata amekuwa na kichwa, isn't it? Kwa hivyo let us not give up, let us not just lament. Hata ulevi, mimi kama unajua kama mimi ni baba na niko kwangu, nikisema hakuna mtu kukunywa pombe kwangu, si ni sawa? Iko shida gani? Eh? Iko shida gani? Ndio nasema mzazi, take, simama kindete. Okay? Correct this youth ukiwa umesimama imara, alafu sisi tutaweza kuja na tukusaidie, isn't it? Lakini sasa kama wewe utaweza kusimama imara, hata sisi unatuweka wiki, sababu hii kijana hatujui yako wapi kila wakati, isn't it? So let us not just lament about our youth. Let us take a corrective step. Si ni kweli? Yes. Pombe haramu hiyo mumesema ati hii inatoka hapa jirani wetu, si ndio? Kwani inapitia wapi? Eh? Kwani inauzwa na nani? Eh? Kwani inakunywiwa na nani? Hii pombe kwani inakunywiwa na osmosis? Nyoroshwa pombe inaingia kwa mwili. Vile nataka kusema ni kwamba tuungane mkono, si ndio? Kama kuna pombe unajua inatoka pande hii inaharibu watu yako, watu ndio hawa wamekupea namba, si ndio? Eleza hao na inakunywiwa kwa nyumba ya fulani, tunanyorosha hiyo, isn't it? Mwambie mwene, you know nyinyi ndio, you know you are the richest people when it comes to information. Hakuna information ambayo hamuna, si ni kweli? Muite mwambie huyu ndio anatoaga pande ile na pikipiki ama na Probox analete hapa, na hatutaki hiyo pombe. Mkikataa hii vijana watatoa hii pombe wapi? Yeah? Mwambie ukitaka pombe ukuwe na pesa ya kununua Tusker na zile zingine halali, isn't it? What I'm trying to say, mkisimama kindete na sisi na tuache blame game. Before we point a finger kwa fulani yafanyi, jiulize wewe umefanya nini, isn't it? And I'm assuring you we shall stand with you na tutaweza kumaliza hiyo uhalifu, isn't it? Tafadhali Let us have a new beginning, na hii mwanzo mpya ikuwe ni mwanzo ya collaboration. This is my final statement to you, or the message. We shall succeed kama tutaweza kuimarisha uhusiano kati yenu na maafisa ya usalama. Wakati tutaanza kusemeshana at close level, hakuna challenge yoyote ambaye tutashindwa kufanya nini? Kutatua. Na sasa katika hizo meetings zenu na chief na assistant chief, give them this information. Ukipeana, if there is inaction ama action ambaye haijachukuliwa, peana kwa the county team, si ndio? Hata mna bahati sasa DC mpya alikampu hapa Sunday, si ndio? Now you know him. So kama iko vitu inaenda mbaya, tell him haiendi mzuri, na tutaweza kusaidiana. Kwa hayo machache, nataka kumaliza kwa kusema namna hii. Hili jambo ambalo lilifanyika hapa, hii maafa ya wananchi wanne imepewa hadithi mingi sana, si ni kweli? Imepelekwa, iko na experts wengi sana, lakini ningependa niseme namna hii, there is no justification ya kuua mtu. Hiyo hata ningekuwa najua Kikisii ningesema kwa Kikisii. Mimi nasema hakuna sababu yoyote ambaye unaruhusiwa kuua mtu. Finito. I mean, mwisho hiyo, hakuna ingine. So whatever justification ambaye unataka kupeana ndio ilifanya uue mtu, uongo. You are a criminal. Okay? Na hiyo ningependa ieleweke kabisa, because I don't want us to kuje hapa tena kuzungumzia juu ya mtu amechukua maisha ya mwingine for whatever reason. Sawa sawa? No reason at all. Mungu alitupea ruhusa ya kuleta, lakini akatuambia kutoa ni yangu. Hata kuleta, kwani unafikiria ni wewe unaletaka na ni yeye? Ni vile tu wewe unatumika kama mashine. Si ni kweli? Yes, you only have a duty ya kuprocreate, lakini huna duty ya kutoa dunia hii. Dunia hii inakujiagwa na mwenyewe. Si ni kweli? Yes. So let us, wacha tuambie watu wetu that that is nonsense. Whatever the reason, huwezi ua mtu in this Kenya. And on the same breath, I want to assure you, wale ambaye walitekeleza kisa hicho will face the full force of the law. And I believe with your support, we shall be able to nail them down. Na kwa hayo machache, asanteni sana na Mungu awabariki. Thank you.
Nigo oenderete korigereria Mwamogusii TV, enkoro y'omogusii.